Bwana. Asante kwa sababu unatupenda Tanzania Bwana. Unatupenda Yesu, unatupenda. Pendo lako linathibitika e Bwana. Rabashaka ya banda rabasoria. Wakati hakuna Bwana amani, pendo lako linathibitika. Maana ulimwambia mtumishi wako ya kwamba neema yangu inakutosha, nayo inathibitika wakati wa udhaifu wako Tanzania. Neema ya Mungu inakutosha Tanzania. Neema ya Mungu inakutosha Tanzania. Neema ya Mungu inakutosha Tanzania. Inakutosha. Inakutosha Tanzania. Rabashaka balale balanaya. Ribosheke kalina basataya. Ikarabashaka liabando. Rebashata ikarabashaya. Edarabababa. Sapika rabashaya. Tosha Tanzania. Neema ya Mungu inakutosha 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 Tanzania. Tanzania na mipaka yako. Tanzania na serikali yako. Neema ya Mungu inakutosha wewe. Neema ya Mungu inakutosha wewe. Neema ya Mungu inakutosha. Neema ya Mungu inakutosha. Neema ya Mungu Tanzania. Neema ya Mungu inakutosha. Neema ya Mungu inakutosha wewe.
Linda sana moyo wako kuliko vilindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima, ikiwa na maana kwamba katika roho uwekezaji mkubwa unafanyika kwenye moyo wa mtu. Uharibifu ambao adui anatamani kuleta, cha kwanza atakimbilia na kuuweka kwenye moyo wa mtu. Na Mungu sehemu ya kwanza ambayo anakimbilia kuwekeza kwa mwanadamu ni kwenye moyo wake. Anampa Musa amri, anamwambia hivi Musa, anampa zile amri 10, alafu anakuja anamwambia Musa, kuna amri kuu ninakupa. Na amri kuu ambazo nakupa ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So kitu ambacho Mungu anakifanya ni kuwekeza kwanza kwenye moyo. Kabla Mungu hajakupa mafanikio ambayo unayataka, cha kwanza anachokitaka ni kutengeneza moyo wako. Na bado mioyo ya watu haija qualify kupokea kile ambacho Mungu amejua. Watu wengi tukifunuliwa vile ambavyo Mungu package ambazo ameziweka ndani yetu na vile ambavyo tumeposition mioyo yetu, unakuja kugundua vitu viwili tofauti. Na ndio maana watu wanaofanikiwa ni wachache, kwa sababu wanaweza kuposition mioyo yao kadiri ambavyo Mungu anataka ni wachache. Ukiona watu ambao wanatumia nguvu za mafanikio, maana yake mioyo yao imekuwa aligned kutokana na nguvu za giza. Mtu anaambiwa nenda kalale makaburini, aenda kulala. Anasifiwe sana. Imagine mtu anaweza kulipa gharama hiyo, na analipa hiyo gharama kwa sababu kuna nafasi anaitaka, na kwa sababu anailipa hiyo gharama kwa moyo wake wote. Unajua hauwezi kufanya kitu kama moyo wako haupo hapo. Maanake moyo wake upo kwenye siasa, moyo wake unataka utambulike kwenye siasa, moyo wake unataka nafasi. Kwa hiyo kulipa gharama sio kitu ambacho utamlazimisha, ni kitu ambacho lazima anajua, ili niweze kukipata ni lazima nilipe hii gharama. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu tunaomwamini Mungu, kuna gharama ya kulipa kama mwenye haki ili uqualify kuvipata vitu vya Mungu. Haleluya. Kuna gharama ya kulipa kama mwenye haki ili uweze kuqualify kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Unajua kuna vitu uvipokei kutoka kwa Mungu kwa sababu bado moyo wako hujaqualify kuvipata hivyo vitu. Mungu akikaa kuangalia umepata kazi na Mungu anakufunulia kitu kidogo. Anasema inawezekana hujui kwamba hii kazi ninayokupa sio kusudi langu, ila anaupima moyo wako kama uko mwaminifu. Unapewa kazi ambayo unalipwa 350,000, hata kanisani uje, hata ibadani uonekane, hata kumtumikia Mungu. Mungu anasema huyu mtu nikimpa kazi ya milioni 1 atakuwa Mungu mtu, atawasumbua watu. Bwana asifiwe sana. So kuna gharama ya kulipa kama mwenye haki. Kwa hiyo mwenye haki ni nafasi ambayo watu wanachagua, sio wote wenye haki. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuwa mwenye haki ni nafasi ambayo mwamini anachagua kulipa gharama, na gharama anayolipa ni ipi? Tutaenda kuiona. Moja ya gharama ambayo analipa, kwa sababu maandiko yanasema hivi, mwenye haki ataishi kwa imani.
Na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kutokana na neno la Kristo. Kwa tunapomwangalia mwenye haki au tunapoangalia nafasi ya mwenye haki, cha kwanza hii nafasi inamdemand mtu ambaye yuko tayari kusikia neno la Bwana, yuko tayari kulifuata neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana sio neno tu, sio maneno ya kawaida. Neno la Bwana, kadiri unavyotii neno la Bwana ndivyo neno linafanyika mwili kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa mwenye haki ni nafasi ambao nafasi hii kila mtu ambaye anaiendea hii nafasi ni lazima alipe gharama. Kuna wenye haki wanatakiwa kukaa kwenye nafasi kwenye siasa, lakini aina hii ya wenye haki kuna gharama wanapaswa kulipa kama wenye haki kwenye siasa. Kuna nafasi hii ya wenye haki wanatakiwa kuingia kwenye uchumi, lakini kuna gharama wanapaswa kuilipa ili wanapoingia kwenye nafasi kama wenye haki, wanaposhikilia mfumo wa uchumi, wanasikia sauti ya Mungu kuhusiana na uchumi wa nchi, kuhusiana na uchumi wa familia, kuhusiana na uchumi wa vijana, kwa sababu Mungu anapozungumza anazungumza kwenye mfumo, azungumzi na mtu. Haleluya, haleluya. Ukiona Mungu anaanza kuzungumza na wewe ni kwa sababu Mungu kuna mfumo anatamani uende kuvamia. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa mwenye haki ni nafasi ambayo nafasi hii kila unapoitazama ujue cha kwanza itakudemand uishi kulingana na neno la Bwana. Kwa hiyo kila mara unapotaka kujiita mwenye haki au unapotafuta kuwa mwenye haki, lazima ujiulize swali muhimu: kiwango changu cha kumsikia Mungu kikoje? Na kiwango changu cha kumtii Mungu kikoje? Na kiwango changu cha kumfuata Mungu kipoje? Ibrahim, maandiko anasema Mungu akamfuata Ibrahim, akamwambia Ibrahim, toka nchi ya baba yako, nitakufanya baba wa mataifa mengi. Mungu anaanza kuongea na Ibrahim kwamba mataifa mengi na miaka 75. Mungu anaambia utakuwa baba wa mataifa mengi, toka huko nje. Anatoka Ibrahim. Maandiko anasema hivi, alipo siku Mungu tena akamwambia Ibrahim, unaona nyota za angani, unaona mchanga, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Maandiko anasema Ibrahimu akaamini na akahesabiwa kwamba lile neno ni haki. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu akawa mwenye haki kwa sababu aliposikia neno. Ukisoma kitabu cha Warumi 4:12, Paulo anakuja kusema, anasema hivi, Ibrahimu naye akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, alitiwa nguvu kwa imani akasonga mbele, mtukuza Mungu. Na anasema kwamba yeye aliweza kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Kuangalia vile ambavyo nafasi ya mwenye haki Ibrahimu kumquestion Mungu kwamba Mungu, hivi inawezekana vipi? Au hichi kitu Mungu haikutokea. Kuamini, na alikuwa kuamini na mama akahesabiwa kuwa haki. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa angalia Mungu ambavyo anaongea na Ibrahim. Ana miaka 75, utakuwa mataifa mengi. Ana miaka 100. Maana interval ya miaka 25 analipa gharama ya kusubiri neno la Bwana. Na sio kwamba, angalia, akili za kibinadamu zilitumika kwa sababu Sara ni mwanamke na anahitaji uzao. Inawezekana akamwambia sasa, bwana wangu, hebu mwingie hata huyu mjakazi ujipatilie upate mtoto. Lakini Mungu akimwangalia Ishmaeli amwangalii kama mtoto, anamwangalia kama mtoto alipatikana kwenye nguvu za kimwili, kwenye harakati za kimwili, sio yule ambaye yeye alikuwa anataka azaliwe. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa kwenye nafasi kama moja, kila kilichozaliwa sio product ya mwili, ni part ya roho. Maandiko yanasema nendeni katika roho kama za mapenzi ya mwili. Kwa maana yake nini? Kama unapokaa kwenye nafasi kama wenye haki, tunazaa vitu katika roho. Maana kila mara roho, kila mara focus katika roho, kila mara lugha yetu ni katika roho, kila mara mtazamo wetu ni katika roho. Maandiko yanasema na tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, amani. Kila mara tunapokaa kwenye nafasi kama wenye haki, tunajua product yetu, kile kinachotufanya tujivunie kuwepo kwenye hii ni kanuni. Yesu asifiwe sana. Na kanuni za hilo maandiko yanasema tunda la Roho ni upendo, uvumilivu. Bwana asifiwe. Rock suffering. Pale anasema tu okay, kuna vitu vingi pale kuwa na saburi.
Kinachozaliwa na Mungu kina ushindi ulimwengu. Kwa kila unachokizaa kulingana kwa jina kama yake kina possibility ya kushinda ulimwengu, kwa sababu sio wewe uliyekizaa, ni kile kimezaliwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa watu wa Mungu nisikilize. Wewe ni mwenye haki, ila ni mwenye haki usijua kwamba ni mwenye haki, kwa sababu kila mara Mungu anapoangalia nafasi, kwa sababu mwenye haki ni mtu aliyechagua kumwamini Mungu na sehemu ya kukamilisha kile ambacho Mungu amekisema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. The basic meaning, tunapoangalia maana ya kuwa mwenye haki ni wewe kuwa sehemu ya kile ambacho Mungu amekisema na kukikamilisha maisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mara tunapoanza kutafuta kuwa wenye haki, maanake tunatafuta kuvizaa vitu. Lakini sio tu tunatafuta kuvizaa vitu, tunatafuta kuwa sehemu ya kukamilisha kile ambacho Mungu amekisema. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mungu amevisema kuhusiana na maisha yako. Unapochagua kuwa sehemu kamilisha kile ambacho Mungu amekisema, unakuwa mwenye haki. Mungu na Ibrahimu utakuwa baba mataifa mengi. Kwa hiyo Ibrahimu alipochagua kwa sehemu ya kukamilisha kile ambacho Mungu amekisema kwamba utakuwa baba mataifa mengi, hapo ndipo nafasi ya Ibrahimu kuwa kama mwenye haki inapotimilika. Kwa mwenye haki, kanuni ya kwamba unapokaa kwenye nafasi kama mwenye haki, lazima ya kwanza, cha kwanza kabisa uwe mvumilivu ili uweze kuzaa. Ukiangalia Wakristo wengi tunahangaika na nini? Tunahangaika na uvumilivu. Bwana asifiwe. Unajua Kristo sisi sio wavuvi, sisi hatuna uvumilivu kuliko watu wa nje. Bwana asifiwe. Umeteka biashara kidogo, umepigwa vita, umeshakuwa confused, unaacha. Haleluya. Umeomba leo, kesho hujaomba. Haleluya. Lakini angalia wachawi ambao wao wapo consistent kila siku hapo lingine saa 6. Wangapi mkiwa mnakuwa mlisikia story, mnasikia story za wachawi, wachawi wanasema ikifika saa 6 usiku wote wanakusanyika kilingeni. Wangapi mimi nimesikia hizi taarifa sana. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nafika kwamba kila inapofika saa 6 sitaki kuwa macho. Na nikishtuka usiku na unakuta kwa zile na ukisikia mbwa analia usiku, kuna mlio wake analia. Sasa hapo kwenye wapo. Na wakati ukisikia tu utasikia kwamba huo hapo alilia aidha kwa siku nini pesa. Angalia sasa, imagine wewe umesikia mara ngapi? Wakati umesikia mara ngapi? Maana kama ulipokuwa unasikia majamaa hapo kazini, wewe umelala. Maandiko yanasema na adui shetani anasema hivi, na huyo adui achoki kuwafuatilia, yeye achoki mchana na usiku anawatafuta. Wewe mchana na usiku. Asifiwe. Ukisoma kitabu cha Joshua 1, wakati Mungu anaongea na Joshua, ambaye kitabu hiki cha Torati na kisikutoke, anasema na maneno yake uyatafakari mchana, na maneno yake uyatafakari mchana. Mwenye ataishi kwa nini? Imani chanzo chake ni nini? Kusikia neno la nini? Kwa Joshua anaambiwa, Joshua, wewe ni mwenye haki. Na wewe mwenye haki maana yake nini? Kuna neno ambalo Mungu ameongea kulikamilisha kwenye Israeli kwamba ile nchi anaenda kuwapa. Joshua, kuwa sehemu ya ile neno ukakamilisha. Hao watu wanatakiwa kufika nchi ya ahadi, ila hakikisha maneno ya kitabu cha Torati yatafakari usiku, na hiyo ndo gharama pekee. Gharama pekee ambayo inatufanya tu qualify tuweze kuvipata vitu kama wenye haki ni neno la Bwana. Maana ni muhimu ujue ni kitu gani Mungu anakisema. Hautuangalia mazingira ulionayo, hautuangalia changamoto ulizonazo, hautuangalia vita unayopigia, kwa sababu kuna vita au ushindi kwa sababu unapigana. Hiyo vita kuna muda unaishinda kwa sababu unajua anaipigana. Hiyo vita sio wewe, hiyo vita inapigana Bwana. Haleluya, haleluya.
Ushindi wa adui ni kukufanya uishi kwenye dhambi siku zote. Huo ndio ushindi wake. Ila ushindi wako ni kuchagua, kuhakikisha hauchoki kutafuta utakatifu, hauchoki kumfuata Bwana, hauchoki moyo wako kutafuta ni kitu gani Mungu anakitaka kwenye maisha yangu. You don't need to give up on yourself. You don't need. Ni moyo wako bado huja qualify kupata tu vitu vya Mungu, lakini when the moment Mungu akiuona moyo wako umemtazama, akiuona moyo wako umepata uvumilivu, akiuona moyo wako unataka kusema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Akiona moyoni mwako umeliweka neno lake, anajua kabisa ya kwamba huyu mtu nitampa hichi kitu na ana qualify kupata hichi kitu. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, this is not the matter ya sisi kumtumikia tu Mungu peke yake. This is not the matter ya sisi kushika maiki na kuhubiri na kuimba. This is a matter that concern about our life. Kila mara wewe unajiona kawaida, lakini Mungu hakuoni kawaida. Mungu hakuoni kawaida kwa sababu wewe sio kawaida. Wewe sio kawaida. So moyo wako anza kurudi na kuanza kujua kwamba wewe ni mwenye haki na kuna kitu ambacho Mungu amekisema kuhusu maisha yako, na neno lake halitarudi bure mpaka limetimiza. Watu Mungu, mpaka limetimiza mapenzi yake. Ijapokawia hii njozi, ngoje. Hiyo ndo art of being righteous, being patient. Just be patient. Ijapokawia, wewe ngoje. Mungu hajasema uongo, amesema ukweli, ila bado kuna kitu anakitafuta kwenye moyo wako, bado hajakutana nacho hicho kitu. So kama mwenye haki, Mungu anaturudisha kwenye nafasi, kwa sababu kuna vitu anatamani kuvidhihirisha na bado hajapata mtu wa kuvidhihirisha. Bwana asifiwe. Na huyo mtu wa kuvidhihirisha ni wewe, ambaye wewe umeshajikatia tamaa. Akikaa kikuangalia kwamba mwanangu, nishakwambiaga hivi, ulimwenguni kuna dhiki nini nyingi, ila jipe, nimefanyaje? Ushinda ulimwengu. Kwamba wewe jua unaishi kwenye ulimwengu, lakini tayari mimi nilisha shinda. Maana wewe tembea kwenye kivuli cha ushindi nilichokupa. Kwa kila mara unaposhindwa, maana yake hujajipa moyo na hujajua kwamba Kristo alishashinda. Bwana asifiwe. Kila mara unapodeclare kushindwa, maana yake hujatambua kwamba Kristo alishashinda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka nimalizie hii point, then tuende tukamwombe Mungu. Thank you Jesus. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Oh my God. My God. My God. My God. Usoma kitabu cha Timotheo wa pili 4. Kitabu cha Timotheo wa pili 4. Oh my God. Kwanzia mstari wa 3, nisome kwanzia mstari wa 3. Kwanzia mstari wa 2 pale. Maandiko yanasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ukisoma haya maandiko vizuri, utakuja kugundua Paulo anavyokuwa anaongea na Timotheo, ni kama anamwambia Timotheo kwamba kuwa makini sana, kwa sababu tayari kuna sehemu umefika na tayari kuna mafunuo ambayo tayari mnayafahamu. Lakini sikia nikwambie, mafunuo ulionayo kuna vita itakujia. Na moja kati ya vita itakujia ni ya wewe kuilinda imani ulionayo. Maana yake ni wewe kulinda platform zako za kusikia neno la Bwana. Maana yake ndio sehemu ambayo kutakuwa kuna vita. My God. Anasema imani nimeilinda. Maana yake sehemu ambayo utaisikia sauti ya Mungu ndio sehemu ambayo inalindwa. Kama imani nimeilinda, na chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia kuna kutokana na Kristo. Maana yake platform ambayo inaleta neno la Mungu ndio sehemu ambayo natakiwa kuilinda. Sehemu ambayo ninajua inazalisha sauti ya neno la Mungu natakiwa kuilinda. Maandiko ambako adui anaenda kupigana nako hapo. Kuna uzito kusoma neno, kuna uzito kusikia neno, kuna uzito watu wataki kusikia neno. Ukikaa kanisani watu muda wa neno they are not interested. Mtu peke yake nyumbani kusoma Biblia hawezi. Akisoma Biblia anasinzia. Muda akisoma udaku anaweza kusoma ndani ya masaa mawili, ndani ya masaa matatu. Hiyo ni vita ambayo ipo, kwa sababu ni vita ya kuilinda imani, ni vita ya kulinda platform inayoleta sauti ya Bwana. Sikia kwamba akijua kanisa ulilopo ni sehemu ambayo inazalisha sauti ya Mungu, utapigwa vita. Alafu utasema hivi, bora niende kusali sehemu nyingine. Wangapi wa Kristo wanahama makanisa kwa sababu eti fulani kanisema, fulani kanisema, fulani kanisema, mimi amenisema, mimi siwezi, siwezi, siwezi. Papa anaondoka, hajajua kwamba anapaswa kuilinda imani. Kulinda imani maana yake kulinda zile platform zote zinazoleta sauti ya Mungu. Watu wa Mungu, mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Shetani akijua kwamba, akijua rafiki yako huyo ni sehemu ambayo imani yako inaweza ikainuka, utapigwa vita na rafiki yako, hautoelewana naye. Shetani akijua kwamba, yani ikijulikana tu kwamba wewe hapo sehemu fulani unaweza ukaisikia sauti ya Mungu, ndio sehemu ambayo adui anaenda kupigana vita hapo. Kwa silaha zako kama mwenye haki, manake zipo kwenye kulinda sehemu zile ambazo zote zinazalisha sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Je, unazitambua hizo sehemu zinazoleta sauti ya Mungu kwenye maisha yako kama mwenye haki? Kwa sababu kama mwenye haki unatakiwa kujua kuna maeneo ambayo haya maeneo yanazalisha sauti ya Mungu kuhusu maisha yako na napaswa kuzilinda. Haleluya. Si kama ufunuo unawaingia watu wa Mungu. Haleluya. Kwenye maisha yangu kuna watu ambao ni marafiki zangu, very best friend. Also they are my brother in Christ. Kuna siku tumekaa just a meeting, tukasema tunaongea, nikamwambia hivi, mnajua nyie kwenye maisha yangu ni sauti ya Mungu. Mkizungumza siwezi kudoubt kwa sababu ni mimi nishaona ni Mungu anazungumza kuhusu nyie. Bwana asifiwe. Walishangaa kwa nini nazungumza vile, lakini I want to tell you, kuna maeneo ukigundua ni sauti ya Mungu inazalishwa, you have to protect that area. Ukigundua ni mtu anazalisha sauti ya Mungu, protect that person. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepoteza yale maeneo yote ambayo yanaleta sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Alafu sasa hivi tunamtafuta Mungu anasema nini? Alafu tumeshapoteza nafasi. Kama Habakuki alipokaa kwenye mnara, maanake wewe tena haupo kwenye mnara, upo sehemu nyingine ambayo huwezi kusikia sauti ya Mungu. Mungu anazungumza kuelekea kwenye mnara, wewe haupo kwenye mnara. Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo, watakuja walimu wa uongo, na walimu wa uongo watakapokuja watakuletea hadithi na mafundisho ya uongo. Haya mafundisho na hadithi za uongo zimelenga nini? Zimelenga kupambana mafunuo na mafundisho kupa Timotheo. Kwa hiyo Timotheo, ili uweze kupigana vita vizuri, ni lazima ujue kwamba ni sehemu gani ilikuzalisha hiyo iliyoleta mabadiliko kwenye maisha yako. You protect that area. Kwa hiyo silaha zetu kama wenye haki, my God. Unajua silaha sio mpaka tumeita silaha. Silaha kazi yake ni mbili. Silaha kazi yake ni kupigana, silaha kazi yake ni kujilinda. Weapons is for protection and weapons is for fighting. Kwa hiyo tunalinda kitu gani? Na tunapigania kitu gani? Tunalinda maeneo yote ambayo yanazalisha sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa sababu hapo ndiko maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani. Watu wa Mungu, mwenye haki ataishi kwa nini? Maanake maana ya maisha yapo kwenye nini? Alafu anasema pasipo neno hakikufanyika. Tena anasema ndani yake ulikuwemo uzima na nuru ya nini? Maanake ndani ya neno ndiko kuna maisha. Ndani ya neno ndiko kuna uzima. Adui, watu wa Mungu, adui hawezi kufurahi ukae sehemu alafu kirahisi rahisi upokee mafunuo. Kupokea mafunuo ni vita. The way ambavyo unanisikia sasa hivi na kuna kitu ndani yako kinaanza kujengeka, hiyo tayari ni vita ambayo inaingia ndani yako. Wangapi wanaelewa watu wa Mungu? Tumepoteza maeneo ambayo Mungu amekuwa akizungumza nasi na baadhi ya maisha yetu. Kwa tunapochagua kuwa wenye haki, tunaporudi kwenye nafasi kama wenye haki, macho yetu ni Kristo na tunaangalia ni sehemu gani ambayo Kristo anadhihirika, kwa sababu Kristo ni neno. Kwa sehemu ambayo Kristo huwa anadhihirika kwenye maisha. You have to protect that areas. Simama mahali ulipo. Kwa sound of worship mtakuwa mnashika mic. Shale bakata la banos. Lekama tosila baines. Likata la maatos. So Mungu anatuita kwenye nafasi kama wenye haki. Na kama wenye haki tuna, oh my God. Kama wenye haki tuna assignment ya kwenda ku protect all platform that produce the word of God. Maana ukitoka hapa, the basic platform that is producing the word of God, we have it, it's a Bible. Maana kuanzia sasa hivi uanze kuwa na interest na kusoma neno. If you don't have that interest, force yourself having that interest. Hallelujah. Hallelujah. Maanake the basic way starting to hear the word of God, we have it, it is the Bible. You have to start to force yourself to interact with the word. To interact. Kwanza kwa neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu kwa mfano. Kwa mfano. My God, thank you Holy Spirit. Kwa mfano, angalia, nikiwa nimeoa, alafu mke wangu nikamshika tu hivi au nikamkumbatia, je, ile inatosha kuniletea mtoto? Naongea lugha ya kiutu uzima kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumkumbatia au kumshika inatosha kuniletea mtoto? Haleluya. Haleluya. Ita involve mchakato wa interaction kati yangu mimi na yeye biologically itulete mtoto, si ndio? Neno Mungu na wewe ni mfano wa vitu viwili. You must interact with the word ili kitu kizaliwe. Si kama kuna mtu anaelewa. Si kama kuna mtu anaelewa. Kumshika mwanamke haitoshi mwanamke kukuletea mtoto until you interact with her.
sexually ili akuletea mtoto. Neno la Mungu lilivyo, maana yake wewe kulisoma tu neno haitoshi kukuletea, haitoshi hilo neno kukuletea matokeo until you start to interact with that word. Until you start to have interest with that word. Kwa sababu tunachokitafuta, neno la Mungu lazima lizae matunda. Ni lazima lizae matunda. Kila mara unapolisikia, unapolisoma, unapoliona, ni lazima lilete matokeo. Lisipoleta matokeo, maana you are not interacting with it. You are not interacting with it. Wenye haki, haleluya. Wenye haki, haleluya. You are part of God's mission to fulfill his word in this world. You are part of him. Hawezi kufanya chochote pasipo, hawezi kufanya chochote isipokuwa kutumia wewe. You have to be ready to be part of him. You have to be ready to be part of him. People of God, try to be. You are tired to be an ordinary person. Tired to be an ordinary person. Chukia kuwa kawaida. Wewe sio kawaida. Maandiko yanasema hivi, angalia, anasema hivi, hao watu ni miungu. Anasema hamjui kwamba ni miungu lakini mtakufa kama watu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu still yet you don't know your position as a righteous. Bado hujajua nafasi yako kama mwenye haki. Tushinda kumlilia Bwana. Tushinda kumlilia Mungu kwa rehema. Ikiwa kuna chochote kimetokea kwenye maisha yako na kikakufanya ukasahau nafasi yako kama mwenye haki, wewe kamlilia Mungu kwa rehema. Haleluya. Kamlilia Mungu kwa rehema. Ushinda kumlilia Mungu kwa rehema. Mungu, leo nimejua kwamba I am the part of you. I am the part of you. I am the part of you. I am the part of you, Lord. Welcome, people of God. Lead us to the worship then. Tuingie kuomba. Tamani moyo wako mimine kwa Bwana. Mimina tu moyo wako kwa Bwana. Mimina tu moyo wako kwa Bwana. Leplahante lebakanda dabanos. Lekabata lebo sana na bakata.
Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo,
Thank you, Jesus.
kile nachojua ukiamrisha
Shalabakado lebahante leba.
vinakamilika.
Kamanosepela.
Oh, sijui ufanyavyo, Yesu we, sijui utendavyo. Oh, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Natamani tukiri maneno ya ushindi kwa ajili ya kile Mungu ambacho anafanya ndani ya maisha yetu. Sijui ufanyavyo, Mungu wangu, sijui utendavyo.
Ndio Bwana. Jesus.
Yeah. Kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Kwa maneno yako kiri, sijui ufanyavyo, Yesu wewe, sijui utendavyo.
Mimina moyo wako kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana.
Kile ukiamrisha
Palina mandi leta na mando rakataraprekoskapele rikataranda basika na mando rokotorobosetelebana. E Bwana, tujui vile unavyofanya, hatujui vile Yesu unafanya, lakini Yesu tunachojua, hiki ndicho tunachojua ni kwamba Yesu unakamilisha, unatukamilisha kama wenye haki. Ee Yesu, kwa rehema zako, kwa rehema zako Bwana, kwa rehema zako Bwana, kwa rehema zako Bwana. Rakataramanda randebasataramanda rekatarabasika rekataramanda yekatarabasaka. Ee Yesu, kama wenye haki, Yesu kama wenye haki, Yesu kama wenye haki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa rehema zako Bwana, kwa rehema zako Bwana. Ni kweli Yesu tumekosea, ni kweli Yesu kuna muda ambao hatukufanya sawa sawa na mapenzi yako kwa mawazo yetu, matendo yetu, e Bwana hakuwepo sawa sawa. Yesu tunakuja kwako, oh, tusaidie Bwana, rehema zako tusaidie, tusamehe Bwana. Rikarabasika, rendarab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 a, rikandele bande le bande le bande alima kosela mande rekadabasika. Mungu anawaita, anawaita nafasi, anawaita kwenye nafasi rasi. Wenda kumimina moyo wako kwa Bwana, sauti yako nikwambie, kinywa kilichofungwa ni nafasi, ni hatima. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu, oh, mimi ni mwenye haki Bwana. Rapratosela rakabasika rakataramanda radabakura rekataradabasaka. Oh, Yesu, oh, Yesu, tunakuita kama wenye haki, tunakuita kama wenye haki, tunakuita kama wenye haki. Tuinue tena, tusaidie tena, tutengeneze tena katika jina la Yesu. Oh, Yesu ni wewe, Yesu ni wewe, Yesu ni wewe. Tuinue Bwana. Randebakataba Yena masata na mande. We back in the position, Lord. Tunarudi kwenye nafasi, tunarudi kama kwenye nafasi. Maandiko yanasema na aliye dhaifu aseme mimi mwenye nguvu. Oh, we are not weak people of God. We are not weak people of God. We are not weak people of God. We are not weak. You are not weak. You are not weak. You are not weak. Ratanamanda, ratanamanda, ratanamanda. You are not weak. You are not weak. You are not a sinner. Wewe sio mwenye dhambi. Wewe sio mwenye dhambi. Yesu anakusaidia. Yesu anakuinua kwa jina la Yesu. Endelea tu kumwita Yesu. Endelea kumwita Yesu eneo lolote kwenye maisha yako ambalo ulimsahau Bwana. Mwambie Yesu, ninakuita hapa. Mwambie Yesu, ninakuita hapa. Nilijua kwa akili zangu nitaweza. Nilijua kwa akili zangu nitaweza kumudu hiyo biashara, nilijua nitaweza kumudu hayo masomo, nilijua nitaweza kumudu hayo mahusiano, lakini kumbe ni wewe Yesu na utakiwa kuhusika. Ni wewe Yesu. Yes, salamaka toskapeni rakataranamando ratenandisesina imakoselina anikotoramanda enirabasakatayo osakatarabakanas rakataramas rekatarabasika rekata Rade sakataya karapatas. Ni wewe Yesu.
Iko kwako kuna maneno ya uzima, twende kwa nani? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Nilijikatia tamaa Bwana, sikujua mimi ni mwenye haki. Nilijikatia tamaa, sikujua kwamba mimi ni mwenye haki. Na neno lako ni kweli, neno lako ni kweli, neno lako ni kweli, neno lako ni kweli. Telemando rikatarabasika shakataramande. Maandiko yanasema wenye haki ni majasiri kama simba, ni majasiri kama simba. Niinue Bwana, tuinue Bwana, tuinue Bwana, tuinue Bwana, tuinue Bwana, tuinue Bwana. Rakataradabako radarabasika rakataranamanda radikataramando rebrekataramande enibrakuskatela rayadila yande katayandaya andirabasanda andirabasanda rakataramanda. We are not weak. Sisi sio dhaifu. Rabasanda baka rakataramanda. My God. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, neno gani gumu usiloweza kufanya? Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, ni Mungu wa wote wenye mwili. Neno gani gumu usiloweza kufanya? Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Tunakuita kama wenye haki, e Bwana, ukijua kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Haliko neno gumu usiloweza kufanya. Haliko neno gumu, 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 haliko neno gumu. Ekanamano sanile kanamanda rakatuska pele damandile kanada basaka rakoda bandele bosakatana. My God,
Twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi,
my God, my God. Yekatara baba baba.
tutavua
Kufunga kinywa chako, mwambie Yesu, I'm back. I'm back in position.
mapambo yetu,
Narudi kwenye nafasi, narudi.
vitu vyote vya thamani
Yekatana kanada satana
ili wewe utawale mioyo yetu, twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi,
kataya ekadada masana oh ekalmaya dadabaya rakatele musikitele baya rikose rikadadabo sele kanamanda
tutavua mapambo yetu,
shatabandele kaya rikoseketelemande.
vitu
Wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki. Sikia neno la Bwana, wewe ni mwenye haki. Yesu anakuinua tena. Neno lake sio uongo, neno lake sio uongo. Anasema anaenda kulikamilisha, anaenda kulikamilisha. Ijapokawia tuingojee, ijapokawia tuingojee. Shakatusa.
Na utembee nasi, nikiwa peke yangu nitavua mapambo yangu, vitu vyote, vyote, vyote.
yako, unarudi kwenye nafasi yako, unarudi kwenye nafasi yako. Natamani nikuone. Hey.
Niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako,
Neno la Mungu alijasema uongo, alijasema uongo, alijasema uongo. Neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni kweli. Ijapokawia ngojee, ukawia ngojee. Stamina ya uvumilivu ndani yako, stamina ya uvumilivu ndani yako, stamina ya uvumilivu ndani yako. Kama alivyonyanyua mikono Musa alikosa stamina ya uvumilivu aliponyanyua mikono, na baadaye Waisraeli walishindwa kwa sababu mikono yake ilikosa stamina ya kuvumilia. Mungu akakupe stamina ya kuvumilia kwenye nafasi yake. Mungu akakupe stamina ya kuvumilia. Mungu akakupe stamina ya kuvumilia, ukapigane vita vyote vizuri, ukavumilia mabaya yote, ukavumilia maumivu yote. Oh, kuna taji utavikwa. Oh, hiyo gharama unayolipa sio bure. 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 Iko heshima inakuja kwako. Utakuwa mfano wa kibali kwenye familia yako. Utakuwa mfano wa kibali kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu, nipe stamina ya kuvumilia. Mwambie Bwana, nipe stamina ya kuvumilia. Kwa dakika chache jitabilie ndani yako. Mwambie Bwana, nipe stamina ya kuvumilia. Rakatos. Endelea kumwomba Bwana. Mwambie Yesu, nipe stamina ya kuvumilia. Stamina ya kuvumilia. Rapakatana manas. Rekadada bahato leprekadada basia. Rakatala basikataya. Rekosika, malaika wa Bwana atakushika mkono. Atakushika mkono. Atatembea na wewe nyakati zote. Usiku kama nguzo ya moto, mchana kama nguzo ya wingu. Bwana anaenda kukuagizia malaika wake kwenye safari yako. Atakuangazia, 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 atakuangazia. Wewe mwenye haki, ni sauti ya Bwana. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki. Neno lake lijapokawia lingojee, lijapokawia lingojee, kwa jina la Yesu. Ikanamanas. Thank you, Jesus. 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 Macho yangu kwako na kuangalia wewe, Mwokozi ni wewe na sina mwingine. Macho yangu kwako na kuangalia wewe, Mwokozi ni na sina mwingine. Macho yangu kwako na kuangalia wewe, Mwokozi ni na sina mwingine. Macho yangu Mwokozi ni wewe na sina mwingine. Macho yangu kwako, macho yes, na kuangalia wewe, Mwokozi ni wewe Mwokozi ni wewe na sina mwingine. Yesu atukumbushe, macho yangu kwako na kuangalia wewe, Mwokozi ni wewe na sina mwingine. Macho yangu kwako na kuangalia, Mwokozi ni wewe na sina macho yangu kwako, Mwokozi ni macho yangu kwako kuangalia wewe, Mwokozi ni wewe na sina mwingine. Macho yangu kwako na kuangalia wewe, Mwokozi ni wewe. Macho yangu kwako kuangalia wewe, Mwokozi ni wewe, sina mwingine. Macho yangu kwako, Mwokozi ni wewe. Bwana ni jabali, ngome, mwamba, kalamahatele bahandele kandebusa. Bwana ni jabali, ngome, mwamba, yekana madera makana lamaya. Bwana ni jabali, ngome, mwamba, yekana mayandele na sina
Jabali langu Yesu, Mwokozi wangu ni wewe, sina mwingine.
Na sina mwingine kweli, sina mwingine. Macho yangu kwako Bwana, kuangalia wewe, Mwokozi ni wewe, na sina mwingine. Macho yangu kwako na kuangalia wewe, Mwokozi ni wewe. Daudi anasema kwamba, anasema macho yangu yatamwangalia Bwana, yeye atatoa miguu yangu kwenye wavu, atatoa miguu yangu kwenye wavu. Macho yetu yamwangalie Bwana, macho yetu yamwangalie Bwana. Lekatana maya lena ma. You are God. You are God. Ajitokeze katikati ya wanadamu kama wewe Mungu. Ajitokeze katikati ya wanadamu. Wewe ni mzee wa siku. Umejawa hekima nyingi, siri zako umezificha. Unasema mambo yaliyofichwa ni ya Mungu, yaliyofunuliwa ni ya kwetu na vizazi vyetu. Asante kwa kutufunulia kwamba Sisi wenye haki. Asante kwa kutupa nguvu kama wenye haki. Asante Bwana kwa kutupa neema kama wenye haki. Asante kwa kutengeneza kama wenye haki. Wewe ni wenye haki wa Bwana. Sisi ni wenye haki wa Bwana. Ni wenye haki wa Bwana. Katalabas. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. My God. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Usichoke. Maliza. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili yako. Na maana Roho Mtakatifu akifuta kurasa maisha ya watu mahali, anafuta kurasa zote za zamani, kuna kurasa mpya ambayo. Anasema ijapokawia ya siku je. Anasema ijapokawia, kuna neno ambalo Mungu analiweka ndani yako leo. Hilo neno ni kweli naamini. Hilo neno ni kweli naamini. Anafuta kurasa zilizopita na anaandika kurasa mpya. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu tulipokuwepo hapa pengine tulikuwa na historia mbaya, pengine hatukujua Bwana kwamba wewe ni Mungu unayeweza kubadilisha mambo. Unasema kinachosalia na wewe na ulimwengu, ya kale yanapita na kuwa mapya. Asante Roho Mtakatifu kwa kutuisha upya, kwa kututengeneza upya, kwa kutusaidia, kwa kutusaidia, kwa kutusaidia. Rekatarana mande lekosana na mande rikosheterebo sikatara mande rekatarana bakosele bakane. Asante kwa sababu ni wewe Mungu, ni wewe Mungu, hayupo kama wewe, hayupo kama leo. Umeinuka tena, yale yanatusumbua tena kwa jina la Yesu. Nobody like you, Lord. My God.
Nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord.
Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Piga Yesu makofi mengi. Piga Yesu makofi mengi. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Hakuna kama wewe. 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 There is no like your God. Oh, Jesus. Nobody, Lord.
Wewe.
Thank you, Jesus. Wangapi wameinuka kama wenye haki mahali hapa? Hallelujah. Kile ambacho umeshindwa nenda tena. Kile ambacho ulikuwa umeshindwa nenda tena. Nenda tena kama mwenye haki. Kile ambacho ulikuwa umekishindwa nenda tena kama mwenye haki. Wanasema wenye haki majasiri kama simba. Chochote ambacho unakitafuta nje ya kuwa kama mwenye haki, ndio maana kilikuwa ni kigumu.
Anasema naye, anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii. Anasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, alisimamisha mvua. Haleluya. Ndio maana anasema kwa neno lake Elia alisimamisha mvua. Bwana asifiwe. Wenye haki wanapotaka kwa maneno yao, waga vitu vinafanyika. Wenye haki kwa maneno yao, wakitaka vitu visitokee vitokee, wakitaka vitu kutokea wanatokea, kwa sababu wenye haki wamepata lugha ya Mungu, wana lugha ya Mungu, wana lugha ya uumbaji, sio watu wa kawaida. Haleluya. Thank you Jesus. Watu ukachukua sadaka yako. Thank you Jesus.
Kwa fadhili zako
Thank you Jesus.
asante.
Sadaka hii ikawa ni ishara. Maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu, wanapoenda kutoa watoto wako dhabihu, kanywa dhabihu yako, kashika dhabihu yako. Maandiko yanasema pasipo matendo imani imekufa. Imani inakufa pasipo matendo. Bwana Yesu, tendo hili la kutoa sadaka muda huu likafanye imani zao kuwa hai, likafanye imani zao kuwa hai, ikawe ni ishara kwamba yako na wewe Bwana ukafanya ishara kwenye maisha yao, ukafanya ishara kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Welcome and give your offering. Welcome.
Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, acha tuseme kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya wewe ni mwema, kweli sina cha kukurudishia wewe Yesu, kwa fadhili zako maishani mwangu, maana umefanya mengi makubwa. Wewe ni mwema. Now we glorify you, Lord. Asante, asante, asante kwa fadhili zako. Asante, hey, asante, asante kwa fadhili. Asante, asante, asante kwa fadhili zako. Kila mwenye kinywa na aseme asante, kweli asante, kweli asante kwa fadhili zako
Trust me, kuna hatua unaenda kupiga. Kuna hatua unaenda kupiga. Ninaamini.